Kubwa kuliko yote, piga kelele kwa Kajala. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, Kajala kaeka ukweli. Kajala anakumbuka mambo mazuri yote ya Harmonize. Kajala anakumbuka utamu wote wa Konde Boy. Sikiliza jirani, wewe uko wapi?
Waswahili, Waswahili, mambo yamezidi kupamba moto huko mitandaoni jamani. Ni Kajala na Harmonize tena, mambo yamekuwa hivi huko mitandaoni. Ni dhahiri shahiri kwamba kwa posti ambazo alizoposti katika Insta story yake Kajala amekubali. Ni dhahiri shahiri amekubali ombi lile la Harmonize la siku zote la kurudiana naye jamani. Mambo yamekuwa moto kweli kweli baada ya Kajala kujitangaza yuko single. Mnakumbuka nilikuleteni ile habari, lakini ilikuwa ni maandalizi, wao wanafanya maongezi ya chini kwa chini. Jana jamani, watu wadaku wa Mbeya fulani walinasa ilo gari ambalo ni la Range ambalo limeandikwa Kajala namba 3. So jambo hilo lilivyonaswa hivyo jamani, watu wakasema imekuwaje? Kiukweli ni kwamba Harmonize amenunua Range kwa ajili ya Kajala jamani, na hiyo ni mahususi kwa ajili ya kumkabidhi zawadi Kajala siku ambapo watakaporudiana rasmi na kututangazia rasmi kwamba wako pamoja. Lakini tukiachana na hayo jamani, kupitia status, I mean Insta story ya Kajala, tumeweza kuona posti mbalimbali ambazo zikionesha jinsi gani ambavyo yeye anashindana na moyo wake. Moyo wake unampenda sana Harmonize, lakini yeye anajitahidi kupingana na moyo kwamba jamani, mie siwajua tena mwanamke vile ukimwomba msamaha yani inachukua muda mrefu kukusamehe, labda pengine anataka kuona uvumilivu wako na nini. Kiukweli Harmonize amevumilia sana. Harmonize amevumilia muda mrefu kweli na kupambana huku na kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anarudiana na Kajala, na mpaka kufikia hapa kuna maneno alizungumza Mwijaku. Mwijaku akatia neno, akatia vijibwagizo pale kwamba jamani, hili jambo ni kweli na wanarudiana tena. Na mie Mswahilina nikaunga dots, nikaona kweli. Unajua bwana, mtu mzima bwana huwezi kumficha. Yani huwezi kumficha, mambo ya penzi hayafichiki. Hakukosea aloimba pembe la ng'ombe halifichiki, halifichiki, oh, halifichiki pembe la ng'ombe. Na mapenzi ya Harmonize na Kajala hayafichiki. Jamani, tusome sasa Insta story, tuifuatilie Insta story ya Kajala, halafu tutarudi hapa kwa ajili ya kuja kutanabai jamani. Insta story ya kwanza inasema hivi jamani, na nukuu kama alivyoandika Kajala mwenyewe, asema hivi: people will rather lose you than fix situation. This generation weird to me. Jamani Waswahili wenzangu hapa nikutafsirieni kidogo. Anasema hivi, watu wako tayari kukupoteza kuliko kusolve matatizo ama kufix zile situation ambazo huwa zinatokea. So anasema generation hii ama kizazi hiki kinanichosha kweli kweli. Hasa hapa tunaingia ndani sasa. Tunaingia ndani kuhusiana na mahusiano yao. Ameandika hivi akimaanisha nini? Kwamba Harmonize alikuwa yuko tayari kumpoteza Kajala kipindi kile kuliko kusolve matatizo ambayo au situation ile iliyokuwepo kipindi kile. Kwa nini asiombe msamaha toka kipindi kile aje kuomba sasa hivi? So haya ndo maswali ambayo huwa anajiuliza yeye mwenyewe Kajala, na ndo kitu ambacho kiko moyoni kizito kinamuumiza kweli kweli siku zote, na si kwamba hampendi, anampenda kweli. Tuendelee mbele jamani, tunavyoendelea huku mbele mtamuelewa Kajala nini maana yake hasa. Tunaelekea mbele. Anasemaje katika hii hapa inayokuja? Sasa hii hapa yenyewe kubwa kuliko jamani, kubwa kuliko hii. Kajala anasema hivi kwamba ukitaka kuishi kwa amani bila stress, basi ufundishe moyo wako kukubaliana na mipango ya Mungu. Sasa hii jamani ndio kubwa kuliko hii. Imeonyesha dhahiri shahiri kwamba Kajala hawezi kuiacha ile Range Rover namba 3 ile, yani ile Range Rover namba 3 ipite hivi hivi haiwezekani. Hapa amekubali kabisa kwamba kuna wakati mwingine huwezi kupingana bwana. Uanze tena kujipa stress na nini, ufundishe moyo wako jinsi ya kukubaliana na mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni Harmonize jamani. Mipango ya Mungu ni kurudiana na mwenzako mliopendana kwa dhati kidhati, na Watanzania tunafahamu hilo, Waswahili sie. Jamani hilo mmeelewa mpaka sasa hivi. Hiyo sasa hapa ndo jengele lilipo hapa. Hapa ndipo ambapo amekubali, ila tu kusema hadharani jamani, mimi nimerudiana naye na nimemsamehe. Tunasubiri hiyo siku tarehe 5 hiyo. Hiyo siku tunaisubiri kweli. Alafu tunakwenda kwenye comment nyingine ambayo haya ni maneno ya huyu pastor, anasema sikiliza namna dharau Inaweza kutumika kama silaha ya kukuunganisha, I mean kukuangusha. Kuwa makini wanao na wanao kudharau. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna watu walikuwa na mdharau huko nyuma, I don't know, lakini it's not a comment ambayo hiyo sio story ambayo nataka ni deal nayo sana. Mimi niko kuna story zangu bwana. Kuna nyingine hii hapa kubwa kuliko inakuja hapa, nataka kuthibitishieni kwamba yale ambayo nasema kwamba wamerudiana ni swala la muda tu la kusubiri kwamba yeye na mwenzie waseme kwamba sisi bwana tumerudiana rasmi hivi, wakabidhiane ile range namba 3 tulioiona. Wakabidhiane, sisi Waswahili tuende pale tukaishuhudie na nini, tupige mapicha manini pale tufurahie yale mapenzi yao ambayo watu wengi wamekuwa wakiyapenda. Hii inasema hivi, anaanza kusema kwamba if you want to get must, nisema if you want to get you must, sawa, you must, you must, you must, you must doing what? Anasema if you want to get you must give, sawa. Anasema if you want to live, sawa. Anasema if you want to lead, you must serve. And if, can I continue? Okay. Anaendelea kusema kwamba if you want justice, just if you want justice you must show mercy. Kama unataka haki unatakiwa uoneshe huruma. Na hii ndiyo maana halisi kwamba huruma ni kwamba anataka kumuonea huruma nani jamani? Harmonize. Harmonize ameonea huruma this time jamani. Bibie Kajala amefungua moyo, amefungua moyo. Tunaendelea jamani. Hii nyingine anasema kwamba if you want victory you must surrender. Hii ndio kubwa kuliko nilikuwa naitaka. Hii ndio kubwa ambayo nilikuwa naitaka kwamba tushare na ninyi. Kama unataka ushindi jamani, lazima ukubali kushindwa. Lazima ufanye usarende pale. Lazima unyoshe mikono juu kwamba jamani nimeshindwa. Huo ndio ushindi ambao utakaopata. Maana yake ni nini sasa tukijaribu kuunganisha na yale mahusiano yao yeye na Harmonize ni kwamba siku zote ambapo walikuwa wanajibizana katika mitandao ni kushindana kule. Tunakumbuka tangu walivyokumbatiana kule maeneo ya ile Samia Cup ile si nini, walikumbatiana ikazua mzozo kweli kweli, gumzo na nini, mpaka Kajala kaachana na mpenzi wake huyo mbabazi wa huko nje na nini, umeona bwana. So hayo yote baada ya pale akawa ni maneno. Sasa Kajala alitupa sana maneno huko mitandaoni kwenye Insta story kama hivi, lakini kiukweli ni kwamba alikuwa anashindana tu na Harmonize katika namna ambayo kuprove moyo wake kwamba hauko na Harmonize, lakini kiukweli wanapendana, na ndio maana sasa hivi ameamua kusarenda na kukubali kwamba sasa mimi narudiana na Harmonize. Jamani, makubwa haya madogo yana nafuu. Kwa hizo Insta story ni dhahiri shahiri kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana na wamekubaliana. Imebaki muda tu wa kututambulisha kwamba ni siku gani hiyo watakayoisema na kututambulisha kwamba wamerudiana, na pia vile vile tukashuhudie namna ambavyo watakavyokabidhiana hizo zawadi, hiyo zawadi ya renji namba 3. Maana tunakumbuka kwamba kuna Kajala ya kwanza na ya pili na hiyo ya tatu imeandaliwa. Bwana, sijui Kajala kampanini Konde Boy. Inamaanisha kwamba Konde Boy bwana alifariki zaidi kwa Kajala. Si hatuna mengi ya ziada jamani, haya ni mapenzi ya watu na mapenzi hayaingilii. Watu wakipendana sisi tunashabikia tu huko nyuma, tunashabikia kuhakikisha kwamba wanapendana kwa sababu tumeumbwa tuje kupendana. Mimi ni Mswahilina, nilikuwa nimekuleteni hizi habari hapa ili mradi uwe wa kwanza kupata habari zetu. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini, na wewe utoe maoni yako jamani kwamba hichi ambacho kinachoendelea huko mitandaoni kuhusiana na Kajala na mwenzie Harmonize ni sahihi kwamba warudiane ama itakuwaje? Ni iko sawa ama haiko sawa? Nimekuachia wewe mja, nimekuachia wewe Mswahili mwenzangu, ili tuweze kutana bye mimi na wewe pamoja. Bye bye.